Salama salama, karibu sana. Mambo. Habari ya Bukombe?
Na ukubwa wa takriban kilomita za mraba 8,055.59, ambapo eneo linalotumika kwa makazi, kilimo na ufugaji ni takriban kilomita za eneo 1766.59 sawa na asilimia 21 tu nukta 93. Kwa hiyo eneo linalobaki ni kilomita za eneo 6289 sawa na asilimia 78.07 ambalo ni eneo la hifadhi. Tunazungukwa na hifadhi nyingi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi kiwilaya tulikuwa tumeomba, tuna msitu wa Mbogwe Bukombe, tumeomba hekta 2000 kwa ajili ya malisho.
sijui kama kuna watu wangu wanaandika huko. Haya.
Na naomba nirudie, kuna msitu wa Mbogwe Bukombe tumeomba hekta 2000 kwa ajili ya malisho, lakini tumeomba kwenye msitu wa Ushirombo hekta 3000 kwa ajili ya makazi na kilimo. Alafu tatu, tumeomba kwenye msitu wa Biharamulo Kahama hekta 8000 kwa ajili ya makazi na kilimo, na kwenye msitu kwenye hifadhi ya Kigosi Game Reserve tumeomba kilomita 30 toka mpaka wa hifadhi kuingia ndani ya hifadhi. Sisi kwenye maombi yale ya kwanza ya Mbogwe Bukombe, Ushirombo, Biharamulo tumeomba hekta 13,000 kwa ujumla wake. Zile kilomita 30 kutoka mpaka wa hifadhi hatujaziweka kwenye maeneo. Lakini vile vile eneo lile la Idosero ambalo nilisema kwamba liko ndani ya msitu wa hifadhi wa Biharamulo Kahama, tumeomba eneo lile kwa sababu liko ndani ya hifadhi, tumeomba ile eneo aidha lirasimishwe pale kwa wakazi walioko pale waweze kugawiwa yale maeneo, kwa sababu jeni iliyotoka haionyeshi mipaka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba eneo lile lirasimishwe ili wananchi wale waendelee kubaki, lakini vile vile kwa sababu eneo lile liko ndani sana ya maeneo ya hifadhi, tumeomba kwa usalama wa hifadhi zetu wale wananchi wangesogea karibu na kijiji cha Nampalahala wakapatiwa eneo ili waweze kukaa kwa maeneo ambayo wanaweza wakashughulika vile vile kwa ajili ya shughuli za kilimo na ufugaji. Mheshimiwa Waziri, naomba kumalizia.
Tumekuja kufuatilia maombi yenu mlioleta serikalini ya kuomba baadhi ya maeneo ya misitu yagawiwe ili wananchi mpewe mfanye shughuli zenu. Chato oye! Sisi tunajua kwamba katika mikoa ambayo imeathirika sana na hifadhi ya misitu ni mkoa wa Geita. Zaidi ya 75% ya ardhi ya mkoa wa Geita iko kwenye hifadhi za misitu. Makao makuu ya mkoa Geita iko ndani ya hifadhi ya msitu. Kwa hiyo kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameagiza kwamba angalau wananchi wapate ardhi zinazowatosheleza kufanya shughuli zao za kilimo na ufugaji. Kwa hiyo nataka kuhakikisheni taarifa zenu tumezipokea, tunakwenda kuziandika na tutazifikisha kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli maombi yenu, ili angalau wananchi wa mkoa wa Geita nao waishi kwa nafasi kama Watanzania wengine. Nani mwingine ana maombi zaidi ya hayo? Maombi yenu makubwa ndiyo hayo, tumewasikiliza, tumewaelewa. Sasa mturuhusu ili wakati mwingine tuje tuwape majibu, ili kila kijiji kipate nafasi ya kupata eneo kwa ajili ya kufuga na kulima na kujenga miundombinu ya huduma za jamii kwenye kijiji chake. Chato hoye! Kwa sasa muishi kama mlivyokuwa mmepangwa kuishi kwa muda.
Sasa hivi mmepangwa kwenye vijiji vyenu, muko pembezoni, hamjaingia msituni. Kwa hiyo subirini, tutakuja kutoa tangazo kila kijiji kimeongezewa kiasi gani, na tutawapangia eneo la kufuga na kulima kila kijiji, halafu tutapima mipaka upya ya kila kijiji. Kwa hiyo leo mjue tu kwamba tumetumwa na rais wetu mpendwa, tumefika. Kazi tunakwenda kuiandika vizuri, tutamkabidhi, lakini nyinyi muishi kama mlivyo. Hakuna mtu atakayewafukuza kwenye maeneo hayo mnayoishi hivi sasa. Lakini subirini mpaka tutakapokuja kuwapanga. Msianze kuvamia vamia misitu, mtafukuzwa. Sawa? Kaeni kama mlivyo, lakini tutakuja kuwapanga upya na maombi yenu tutayapeleka. Tunajua Mwenyezi Mungu atatujalia na Dr. John Pombe Magufuli tutamkabidhi hiyo taarifa. Tunajua maombi yenu yatafikiriwa, yatakapofikiriwa tutakuja kuwapanga vizuri ili kila kijiji kiwe na eneo lake. Tunataka wafugaji wapate neema na wakulima wapate neema na vijiji viweze kuishi katika ardhi yao ambayo inaitambua. Haya, tunaomba viongozi wa mkoa na wilaya, endeleeni kusimamia amani hivi hivi, wananchi waishi hivi hivi kama walivyo, lakini si muda mrefu majibu yenu mtapata. Raha mlioiomba muda mrefu sana, Mheshimiwa Dr. John Magufuli ameshawapa tayari. Amewaambia wasiwahamishe, lakini mipaka yenu mtakuja kuonyeshwa. Tunataka watu wa wilaya ya Geita mjini wajue kwamba halmashauri ya mji yao inaishia wapi. Tunataka vijiji vyote vya Chato vijue ardhi yao inaishia wapi, ili kila kijiji kiweze kutawala ardhi yake, kipangiwe matumizi, kiweze kufuga na kulima kwa raha mstarehe. CCM oye! Tunawashukuru sana kwa kutusikiliza. Kwaherini.